Tangu kuzinduliwa kwa mpango wa Kenya for Kenyans, mengi yameafikiwa na ukarimu wa Wakenya kuwa bayana kupitia michango yao inayolenga kusaidia wanaoathiriwa na baa la njaa katika sehemu tofauti nchini. Kulingana na shirika la Deloitte ambalo limepewa jukumu la kukadiria fedha hizi, kufikia sasa takriban shilingi milioni 669 zimechangishwa, milioni 359 zikiwa ahadi za kifedha na takriban milioni 309 zikiwa pesa taslimu. Milioni 203 kati ya fedha hizo ni mchango wa Wakenya. Lakini kinachoibua hofu ni kwamba mizani ya mahitaji ya wahasiriwa inaelekea kulemea kiwango cha fedha zinazopokelewa, tatizo likiwa kwamba baadhi waliotoa ahadi za kifedha wanaonekana kuchelewa kuzitimiza na hivyo kutatiza mpangilio wa ununuzi na usambazaji wa vyakula muhimu kuelekea maeneo yaliyoathiriwa pakubwa na baa la njaa. Tukidurusu baadhi ya michango hiyo, tunaona kwamba wakuu wa mashirika wametoa ahadi inayotimu shilingi milioni 415 na kufikia sasa takriban shilingi 110 ndizo zimepokelewa. Ni ahadi ambazo pia zimetolewa na watu binafsi, baadhi wakiwa bado hawajazitimiza, hali ambayo wadau katika mpango huu wanasema huenda ikasambaratisha shughuli ya usambazaji wa vyakula muhimu kutokana na uhaba wa fedha. Katika harakati za kutafuta afueni, shirika la Deloitte linapania kubuni kamati ndogo maalum ambayo itashughulikia kwa kina ahadi hizi ili kuona kwamba fedha zote zimetolewa na kwa wakati ufaao ili kukwepa maafa yanayotokana na makali ya njaa. Lakini hapa pia kibarua ni kigumu, wadau katika shirika hili wakikabiliwa na changamoto ya kuchunguza na kujua ni nani haswa waliotoa ahadi kando na wakuu wa mashirika. Hata hivyo, ombi limetolewa kwako kuhakikisha kuwa umetimiza ahadi yako ili kuokoa maisha. Zubeida Koome, KTN Leo Jumapili.